Naam, uhali gani mtazamaji wa Manara TV? Nyuma yangu ni basi la Namungo FC ambapo wameweka kambi hapa kwa muda mrefu sana kujiandaa na urejeo wa ligi kuu ya NBC ambayo ilisimama kupisha michezo ya AFCON ama mashindano ya AFCON ambayo bado yanaendelea katika jiji la Ivory Coast. Niko na afisa habari wa Namungo FC Kindamba ambaye sasa hivi anakuambia yeye ndo afisa habari ama semaji la nchi. Pengine atupe tafsiri fupi kwanza, semaji la nchi. Hili neno kama nimelisikia sana ndugu yangu Kindamba.
Waswahili sisi tunaishi kwenye maisha ya Kiswahili. Sasa kuna wakati unafanya vitu vyako, mtu mwingine anakufananisha labda na mtangazaji nguli yuko BBC, yuko CNN, inakuwa iko nje ya uwezo wako. Na ilivyo, sababu wewe umesikia mtu akiwa anaita, ilivyo ukipambana ukipinga ndo watu hii kwenye mipira tulimo humu, ukipambana ukilipinga jambo, wale watu wanaotuzunguka kwa sababu ni players, ni watu wanapenda masiara muda mwingi. Kwa hiyo kitu kikikuchukiza wao wanakifurahia. Kwa hiyo ni bora kisikuchukize ili kiendelee kuwa cha kawaida. Kwa hiyo inatokea, huwezi ukakataa kuwa labeled kama unaamua uingie kwenye hii tasnia ya football. Hata hao wachezaji wenyewe kama ulivyoona wao wameniita, ila ukisikia majina yao watu wengine unaweza ukashangaa. Hapa mtu anaweza akapita akaitwa Maradona, akapita mwingine akaitwa Pele, wewe kitu ambacho hujawahi kusikia. Lakini kwenye camp life ile watu wanakuwa wanapeana tu majina hapa na pale. Yeah.
So far Dar es Salaam, timu ya Namungo ina muda gani sasa kwa tangia imeanza kuweka kambi kujiandaa na michezo ya NBC?
Sisi camp yetu ili resume tarehe 10 ya mwezi wa kwanza. Tarehe 12 tukaanza mazoezi. Kwa hivyo kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema tunakimbilia siku 20 kuwa hapa. Na tuliona tuweke camp Dar es Salaam kwa sababu prediction ya ratiba ilikuwa inatuonesha tutakavyorejea iwe iwavyo lazima tutaanza na michezo isiyopungua miwili away, na eneo lenyewe hususan ilikuwa ni kati ya Dar es Salaam au Tabora. Na kama ulivyoona ratiba ilivyotoka juzi, mchezo unaofuatia sisi tutacheza na Tabora United kule Ali Hassan Mwinyi Tabora. Baada ya hapo tutakuwa na michezo miwili dhidi ya KMC na JKT Tanzania ambao wanatumia uwanja wa Azam Complex. Kwa hivyo kuwa kwetu hapa kumekuwa na faida sana, lakini pia kutatupunguzia hiyo. Kama tungekuwa Ruangwa, maana yake kutoka Ruangwa kuitafuta Tabora tungekuwa tunazungumzia kilomita 1000 na kitu. Lakini hapa sasa hivi ni kama tuko halfway kuelekea huko.
Namba sofa kwenye dirisha dogo tumeona usajili umefanyika kwa nyinyi kuongeza wachezaji na nyinyi pia kuacha wachezaji. Striker ambaye wengi sana wanamfahamu, mfungaji mzuri wa muda wote ambaye alikuwa pale Lusajo, mmeachana naye. So far nani hasa unaona anarithi? Ni kweli kwamba Kagere anaweza kurithi mikoba ya Lusajo kwa 100% kama ambavyo imetaarifiwa hapo awali?
Unajua kwenye football kila mchezaji ana tofauti yake binafsi. Kila mchezaji ana tofauti yake binafsi. Wanaweza watu wakalingana kwenye hili wakatofautiana kwenye hili. Kwa hiyo ujio wa Meddie Kagere afiki kuziba nafasi ya Lusajo, hapana. Anakuja kuitumikia Namungo FC. Maana yake unaweza kusema anafika kuziba nafasi ya Lusajo kwenye mazoezi, Mwalimu Mwinyi Zahera akamuona Kagere anaweza kumtumia kama holding midfielder, eneo ambalo Lusajo hakuwahi kucheza. Kwa hiyo amekuja kuja kuitumikia Namungo FC, na tunamuomba Mwenyezi Mungu aingie azame kwenye timu, aendane na system, tupate ile the best, tupate ile the best. Lakini kuwa yeye anakuja kuziba nani ya Lusajo, hiyo hapana. Hiyo hapana. Ni mwalimu ndo anayejua atamtumia kwenye eneo gani, lakini na Lusajo Leliant hayupo, ameondoka.
Kwa hivyo mjadala wake na sisi of course ni kama umefungwa kwa sababu hatupi additional yoyote kwa sasa hivi. Sisi hatupi additional yoyote, yeye anatoa additional kule ambako yuko anatumikia. Yeah.
Tumemwona Papa Mwinyi Zahera katika dirisha hili dogo. Nini hasa kama Namungo mmekifocus hasa, kwa sababu tumeona ndani ya msimu huu mmoja ambao bado unaendelea takriban makocha watatu sasa. Mlianza na Cedric Kaze, kaja kocha mwingine, sasa hivi ni Mwinyi Zahera.
Sisi labda tumekuwa na bahati mbaya msimu huu kwa sababu Cedric Kaze aliresign na Dennis Kitambi naye alipata eneo lingine ambalo yeye kwake ilikuwa ni bora kuliko Namungo. Kwa hivyo hamna jinsi, mara zote akiondoka kocha unapaswa kumleta kocha mwingine, akiondoka mchezaji anapaswa kuingia mchezaji mwingine. Kwa hilo limetokea, na nafikiri kwa mtu kama Mwinyi kwa CV yake, kwa experience yake, sidhani kama ni mtu ambaye anaweza kuwa na mjadala kubwa. Uzoefu wake kwenye hii team, kwenye ligi yetu, uzoefu wake kwenye mpira wa Afrika sio kitu ambacho kinaweza kuwa ni kitu cha mjadala. Kwa hiyo tuko naye anaendelea na session zake kuwaweka vijana sawa, then tutakuja kuona kinachoenda kutokea kiwanjani, lakini malengo ya Namungo yanabaki kuwa yale yale. Sisi kila tunavyoanza season mpya, malengo yetu ni kumaliza kwenye timu 4 za juu. Hiyo ndo dhamira yetu sisi.
Watu bado wanaiulizia Namungo ambayo ilifuzu kwenye mashindano ya kombe la shirikisho Afrika ipo wapi? Namungo ambayo ikikutana na Yanga, Azam ama Simba moto wake unakuwa sio wa kukaa nao karibu kabisa. Wanasema kwamba sasa hivi kidogo Namungo imepunguza ushindani, iwe nyumbani ama ugenini. Unadhani nini hasa inawafanya mashabiki kuongea namna hiyo, na kipi hasa unadhani kinaweza kufanyika ili kurudisha ule ubora ambao watu wengi wamezoea kuuona kutoka kwenye klabu ya Namungo?
Unajua sasa kwenye football, kwa mfano sisi tunafanya maandalizi hapa na wenzetu nao wanakuwa wanafanya maandalizi. Hamna mtu ambaye timu yake amekaa nayo tu afanye maandalizi yote. Kwa hiyo sisi tunafanya maandalizi na watu wengine wanafanya maandalizi. Mwisho wa siku tunakutana kiwanjani. Mkikutana kiwanjani mkicheza, kile kinachotokea kinabakia kuwa ni fact. Yaani matokeo ya dakika 90 yanabaki kuwa ni fact. Hauwezi kuyapinga. Ndio yanakuwa yameshatokea. Lakini mara zote sisi tunajiandaa ili kuwa washindani zaidi, tunajiandaa ili kuwa timu inayopambana zaidi. Na kama utafuatilia michezo yetu, iko michezo sisi tumepoteza, lakini kama unatuangalia namna tunavyoperform kiwanjani, hauwezi ukaamini kama Namungo anaweza wakapoteza huu mchezo. Kwa mfano tumepoteza mchezo dhidi ya Yanga hapa Chamazi, alafu tumepoteza mchezo dhidi ya JKT, au tumepata sare na Mashujaa, tukapata sare na KMC.
Yanga mlitawala sana.
Hizi ni mechi ambazo yani kama unaziangalia lakini ndio ikishatokea dakika 90 moja moja, dakika 90 bila bila, hamna kitu kingine. Kuna mchezo wetu dhidi ya Coastal Union ya Tanga, yani mpaka tunakwenda mapumziko kipindi cha kwanza tumepata nafasi tena, alipata Reliance Lusajo nafasi mbili clear yeye na kipa, lakini zinakosekana kuwa converted kuwa magoli. Kitimia dakika 90 bila bila, na sisi mashabiki wetu wakati Namungo labda anacheza na Coast, sisi mashabiki wetu wa soka wanaangalia labda Chelsea ikiwa inafungwa na Man City, wanakuwa hawajafuatilia huo mchezo, wanakuja kupata tu yale matokeo, utasikia hamna kitu. Wanakusubiri ili wakuone siku unacheza na Simba, Yanga au Azam.
Sofa kwa mwenendo ambao unauona, unadhani Namungo anastahili ama bado nafasi ipo wazi kwa 100% kuimaliza top 4
Kwa hiyo sisi tuna deserve shehe. Sisi ukipita kwenye makaratasi unaweza usiingize timu yako. Yaani Namungo ambayo inaweza ikacheza mechi tatu Erasto Nyoni hajacheza.
na ikapata matokeo?
Hii ni Namungo ambayo center back yule wa Namungo ndo center back tegemeo wa timu ya taifa ya Burundi. Golikipa yule wa Namungo ndo golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Burundi. Sijui unanielewa vizuri. Yaani ndo Namungo ya namna hiyo. Kwenye kiungo yuko Frank Domayo. Yaani quality yake huwezi sio vitu vya kubishania.
Lakini sasa ndo mnaenda mnakosa matokeo. Ukishakosa matokeo kwa analysis za kwetu sisi wewe haujui. Ila akifungwa timu wanazozipenda wao zikifungwa, basi itakuwa mchezaji ameuza mechi, refa amependelea. Yaani ile timu yao sio mbovu, timu ya mwingine ikifungwa mbovu. Kama uliona hapa KMC alipata zama ya kufungwa magoli 5, akaorodheshewa matatizo yake ubovu, lakini timu nyingine imekuja kufungwa magoli 5. Wanasema hapa kuna watu walihujumu, kuna watu walifanya hivi, au hawamtaki huyu.
Kuna watu walikula hela.
Yaani hauwezi kusema kwamba ya kwetu nayo mbovu. Ndo matatizo tunakutana nayo kwenye ligi.
Hautamani siku moja kuiona Namungo ikishusha kipigo kikubwa sana katika hizi timu tatu?
Yaani mimi kitu ninachotamani hasa, yani Namungo imfunge kila anayetokea mbele. Kila anayetokea mbele. Unajua kwa mfano vile sisi tumemfunga Azam goli 3-1. Ni alama 3. Alafu unakwenda kuzikosa alama 3 kwa Coast. Yaani unakuwa umezikosa. Kwa hivyo mimi ninachokifurahia mimi ni mwendelezo mzuri wa kupata matokeo yale ya kupata alama 3 kwa Namungo, kwa yoyote anayekuja mbele yetu. Yaani yoyote anayetokea mbele yetu, si tumpe hiyo haki anayostahili. Yaani hicho ndo ambacho sisi tunajiandaa nacho. Na season hii tumekuwa kwenye nafasi nzuri sana ya ku create chance za kufunga, lakini kwa kweli tumekuwa down sana kwenye kuzitumia. Siku ikikubali zidi ya yoyote, tunaweza tukashusha zama ambayo huenda watu walikuwa hawajawahi kuiona kwenye hii ligi yetu.
Pengine sofa umeridhika na usajili uliofanyika dirisha dogo kurejea kwa ligi kuu baada ya mashindano ya AFCON?
Sisi tulikuwa na upungufu kwenye maeneo ya ushambuliaji hapo kwenye attacking, kwa maana ya namba 10 na namba 9. Na kazi imefanywa kwenye maeneo hayo hayo tu. Ameingia Ayubu Semtawa, dokta, ambaye uwezo wake sio kitu
Unajulikana kabisa.
cha kukifanyia mjadala, lakini ameingia Meddie Kagere. Nimekuambia tumekuwa na nafasi nyingi ambazo tunazitengeneza vizuri sana, lakini tunashindwa kuziconvert kuwa magoli. Kwa hivyo wakati mwingine hiyo sasa haihusishi tu kuwa na mtu wa kufanya hilo zoezi, lakini wakati mwingine inahusisha na maandalizi kwa ujumla, lakini wakati mwingine ndio hivyo wanasema football ni game of luck. Sasa kama football ni game of luck ndio hivi, anaweza siku moja akaanza Pius Buswita kwa bahati mbaya akakutana na kipa mara mbili tatu, anashindwa kuzitumia nafasi nzuri, unasema leo hayuko na siku nzuri kazini. Anaingia Ayubu Semtawa, anakuwa quality ni ile ile, inakaribiana, inafanana. Yeye anaweza akaenda akakupa kitu. Kwa hiyo tumeongeza hao tu watu wawili. Sisi maeneo mengine yote kusema ukweli ni maeneo ambayo tumekamilika sana. Kwa mfano eneo la defending tumekamilika sana. Hapa kwenye midfield hizi za chini tumekamilika sana. Tuna Mwashinga, tuna Misi Alifa Nyenye, tuna Frank Domayo, tuna Saidu Branja. Hawa wote wanacheza kwenye hiki kiungo cha hapa chini na wanacheza kwa ufasaha kabisa. Kwa hivyo sisi tumeona hapo tulipoongeza nguvu, na kama unavyojua usajili sio nani? Usajili sio fashion. Usajili sio fashion. Ile unasajili watu 10, 12 hivi na hivi, usajili sio fashion. Sisi tunaamini kusajili ni kuboresha kwenye yale maeneo ambayo tunaona kwetu yana mapungufu. Na hao watu tuliowaleta shehe wakiklik, utaona kabisa tutakuwa tumechungulia kwenye eneo sahihi. Watu walioondoka, ameondoka Shiza Kichuya anacheza eneo la mbele. Wing, sisi hatukuwa na shida kubwa sana kwenye mawing. Tunao mawinga wengi sana wanaoweza kucheza kwenye eneo la hilo wings. Lakini pia lazima tukubaliane kwenye eneo hilo. Kwa nature ya walimu wa miaka hii wengi hawapendi kuwa na watu wengi kwenye hayo maeneo, kwa sababu sio kila mechi utatumia total mawinga wote wawili. Kwa mfano hata mwalimu Cedric Alikuwa anampenda kutumia Masawe kwenye wing moja, wakati Masawe anajulikana ni kiungo, kwa hiyo inasaidia. Kwa hivyo tuna watu ambao wanakwenda kuziba hilo na kutakuwa na shida yote. Lakini ameondoka Christopher Oruchum ambaye alikuwa anacheza center back. Sisi ma center back kwa hesabu ya kawaida tu hapa sasa hivi tunao ma center back watano ambao kwa ukitengeneza mfumo mgumu kabisa unapaswa kutumia ma center back watatu. Maana yake lazima wawili watakuwa wanabaki nje. Angebaki na Oruchum tungekuwa na ma center back sita. Sasa hiyo nayo ingekuwa ni misuse of resources. Yeah.
Na kumalizia la mwisho, klabu ya Namungo kumtoa mchezaji wao kuitwa timu ya taifa ya Tanzania na kushiriki pia mashindano ya AFCON. Nyinyi kama nyinyi, nini hasa mnajivunia kwa hiki? Maana tumeona ni klabu chache sana za hapa Tanzania bara zimefanya.
Unajua mchezaji akienda national team hiyo ni ina vitu viwili vitatu. Kwanza mchezaji personal anakuwa exposed. Pili, mchezaji personal anakwenda ku gain new knowledge, sababu kule anaenda kukutana na benchi la ufundi jipya ambalo maarifa atakayompa yanakwenda kumuongezea kitu. Huenda mwalimu wake yeye afundishi namna ile. Kwa hiyo anakuwa na yale ya national team na huku ya kwake, inakuwa faida. Jambo la tatu inakuwa ni motivation. Unajua unavyorudi kutoka national team mzee, kama hivyo umetoka AFCON na mabegi yako na nini, with some dollars, bado hujaziconvert.
Wa tofauti kabisa.
Sasa ile inammotivate mtu mwingine. Huyu tunakula naye hapa asubuhi, tunalala naye hapa asubuhi, tuna train naye, tunafanya hivi, kwa nini yeye amepata nafasi hii? Kwa nini mimi nishindwe? Kwa hiyo yeye anapambana. Akipambana, lengo la mwisho timu inanyanyuka. Lakini kitu kingine ni ile mention. Sijui unaelewa vizuri. Kama ulikuwa unafuatilia hasa kwa wachezaji ambao wamecheza, mchezaji wetu hakupata fursa ya kucheza mchezo hata mmoja. Kwa wale ambao wamecheza, unakuta commentator anaweza ka comment anasema huyu ni Mkeenge ambaye anachezea klabu fulani.
Au Maliki wa Namungo FC.
Sijui unanielewa vizuri. Kile ni kitu kikubwa. Kile ni kitu kikubwa sana. Ni kitu kikubwa. Yaani ni free mileage watu mnaipata. Kuna mtu mwingine akishasikia sikia hiyo Namungo, yeye anashawishika tu, Namungo wanafanyaje? Anaweza akawa sponsor. Sawa, anaweza akawa scout. Anaweza akawa agent. Inasaidia. Kwa hivyo kuwa na wachezaji wengi wanaocheza kwenye national team, si tulikuwa na bahati. Kuna wakati unakuta timu ya taifa ya Burundi tulikuwa tunapeleka Nahimana, Bigirimana Blaise na Nzigamasabo Steve, huku timu ya taifa ya Tanzania tukimpeleka Luka Kikoti, Lusajo Leliant, wanakwenda national team ya Tanzania, national team ya Burkina Faso wanakwenda Balola, wanakwenda kuwa kama mabalozi wetu. Na wakirudi watu, unaona watu wamebadilika. Hizi namna ya kusimamia discipline, nyinyi mnaweza mkawa, sisi tunaishi muda mrefu pamoja. Ile sasa kwa wachezaji inakuwa kama refresher course. Si unajua refresher course? Hata wewe ukiwa kazini, usikae sana muda mwingi, lazima uende sehemu nyingine kidogo uangalie wao watu wanafanyaje ili urudi. Ukiingiza sasa, akiondoka akirudi anapunguza yale mazoea. Kila kitu unakuta mtu anakifanya on time nini na nini, yani una jenga picha Maliki anamuona Mbwana Samatta anakuwa mtu wa kwanza kuingia kwenye basi. Unajua kuna kitu unajifundisha. Au anamuona Simon Msuva pamoja na mafungu ya fedha aliyokuwa nayo hajawahi kuharibu kitu chochote kwenye dressing. Yaani akiambiwa vaa short, vaa hiki, vaa hiki, vaa socks nyeupe, anazo socks zenye mabrandi kibao, lakini anavaa ile ya national team. Mtu akirudi anakuwa kama ametoka kwenye refresher course, kichwa yake inatulia, anajua hapa mimi natakiwa kupambana. Kwa hiyo ile ni kitu inasaidia sana, inasaidia sana.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, nilikuwa na semaji la nchi ambapo ametema nondo nyingi sana kuhusiana na klabu ya Namungo. Nikukumbushe tu Namungo FC wanaenda kutupa karata yao baada ya mapumziko na kupisha mashindano ya AFCON tarehe 11 dhidi ya Tabora United. Then watarejea tena Dar es Salaam. Jina langu ni Pablo Almas na hii ni Manara TV.